Za wakati huu ndugu mtazamaji wa SAMAH Online TV, hii ni Sama Sports ambayo inakujia kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Lengo kuu ni kujua kwamba yale ambayo yamekuwa yametokea katika michezo na yale ambayo yanakuwa yametujuza kwa ulimwengu wote. Story ya leo ni kuhusu Bernard Morrison ambapo Simba ilimwachia huru kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha yake mapya ya mpira, lakini Morrison mpaka sasa hivi hajapata timu na bado kunakuwa na tetesi katika soko la usajili kuhusiana na Morrison kwenda Yanga. Lakini swala la Morrison na Simba limekuwa ni gumzo barani Afrika na pia haswa Tanzania katika ligi ya NBC, ambapo Morrison ameshindwa kutaka yeye kupata timu mpya. Na hapa tuko na Baba Gonzalez, naye ataeleza zaidi kuhusu mipango yao na ilivyokuwa jinsi ya Bernard Morrison na jinsi Morrison hajatimiza matokeo gani ambayo yanamtaka yeye aweze kupewa saini fee ambayo itamsaidia yeye kwenda katika klabu nyingine. Msikilize Barbara Gonzalez.
Morrison hakuwa kwenye plan zetu kwenye msimu huu, ndo uhalisia. So he was not in our plans, ndo maana alikuwa anahangaika kutafuta timu, na kwenye leave niliona kwamba ni muda mwafaka kutafakari, kutafuta timu, kujifikiria upya kama kuna vitu vya kujiongeza, na naona kwamba alipopata timu this was the right time kwenda, kwa sababu alijua kwamba Simba there's no extension ya contract.
Kuwepo kwenye plani ya msimu unaofuata.
No, ni sababu tu za kiufundi na vitu vingi kwa ujumla. So tulivyosoma zile ripoti, kuna vitu vingi tunazipitia. Kuna vitu vya nje na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja ameperform vizuri na kuna sehemu anaweza kujirekebisha, na nje ya uwanja vile vile. So kikubwa nikisoma report ya last year June, nikisoma report ya mwezi wa 12 last year, na nikisoma report ya mwezi wa 6, hii feedback bado ndo ile ile. So sisi tunaangalia we need to improve. Hatutaki kubaki pale pale. Na kama unahitaji ku improve lazima ufanye reshuffling kidogo kwenye kikosi. Ni jambo la kawaida.
Kutokana na maelezo ambayo ametoa Barbara Gonzalez ni kwamba Morrison hakuwa katika mikakati ya Simba kwa msimu ujao, lakini mpaka sasa hivi tukiangalia ni Morrison pekee ambaye amekuwa akichangia vizuri katika mabao ya Club Africa. Huku ni afisa habari pia wa Simba, naye aliweza kuzungumzia kuhusu swala la Bernard Morrison, naye alikuwa na haya ya kusema.
Kwa sasa bado Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba na hivi karibuni ameomba kupatiwa release letter, na sisi kama klabu tukamjibu wazi kwamba kama umepata klabu nyingine basi iambie klabu yako mpya iombe release letter, nasi tutakupa barua yako ya kukuachia huru kwa sababu ni haki yako. Na yeye akasisitiza apewe yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo bado tukawa hatujakubaliana hapo. Kwa hiyo kama klabu ambayo ameipata itakuja na kuomba hiyo barua, hakuna shaka ni haki ya mchezaji, tutampa kwa ajili ya maslahi yake huko mbeleni. Lakini hivi sasa yeye pekee ndo alokuja kuomba na sisi tumemjibu namna hiyo, klabu ije tuwape barua hiyo wakafanya naye kazi kama wanamhitaji. Kwanza anapaswa kufahamu mpaka hivi sasa bado ni mchezaji wetu, mkataba haujaisha. Ikitokea sisi tukimpa release letter, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba. Baadaye inaweza kaja kugeuka na akadai fidia kwamba tulivunja mkataba. Mkataba ni kitu cha kuheshimu sana, hata ukibaki siku moja. Kwa hiyo tunachomwambia ni kwamba yeye bado ana mkataba na sisi, na yeye kama anaomba release letter, maana yake anavunja mkataba na Simba Sports Club. Kuvunja mkataba na Simba lazima kuna procedure za kufuata za kuvunja mkataba. Kwa hiyo ni swala dogo sana ambalo ndani yake limejaa sheria ndogo ambayo mtu akiifuata kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo release letter tukiitoa sisi kumpa yeye, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba na mchezaji. Yeye akiiomba kwetu, maana yake amevunja mkataba. Kwa hiyo afuate procedure za kuvunja mkataba ili maisha yaendelee, wala hakuna shida wala hakuna ugomvi kwenye hili. Na sisi kipaumbele chetu ni maslahi ya mchezaji, na maslahi ya mchezaji ni kucheza mpira wa miguu. Kati ya mwezi wa 8 anakuwa yuko huru kabisa, ameshamalizana kila kitu na Simba Songa. Pasina shaka anaendelea kulipa kile ambacho anastahili. Mshahara wa mwezi uliopita alipata, na mshahara wa mwezi huu vile vile atapata. Kwa hiyo kwa maana nasema bado ni mchezaji wetu halali, hivyo kama kuna chochote anapaswa kupata procedure za kupata haki yake. Kama sisi tunatimiza wajibu wetu wa kumlipa na kila kitu, ndivyo vivyo hivyo naye pia anapaswa kufuata katika kudai stahiki zake, ikiwemo hiyo ya release letter.
Umemsikiliza msemaji wa Simba Ahmed Ali, naye ameweza kuzungumzia yale ambayo yapo katika klabu ya Simba na dhidi ya Morrison kwamba bado ni mchezaji wao na bado ataendelea kumlipa, lakini aondoke, anabidi alete kile ambacho kinafuatwa ili aweze kupewa ile release letter ya yeye kwenda kutafuta timu nyingine. Tunaweza kumtafuta pia shabiki wa Simba, naye alikuwa na haya ya kusema baada ya kusikia sakata la Bernard Morrison lilivyokuwa gumzo hapa nchini na vipi kuhusu Morrison ataenda kutimkia wapi. Tumsikilize shabiki wa Simba, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ni mchezaji wa mpira hapa Vingunguti, na mimi kuhusu swala Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri na kila kitu ambacho kinamfanya kwa yeye mchezaji mzuri, lakini Morrison nje ya uwanja yupo hivi ni mzuri, lakini nje ya uwanja amekuwa na vitendo ambavyo havina nidhamu. Lakini actually kama Simba imeshindwa kufikisha malengo na Morrison, basi ni sawa tu akatimkia sehemu nyingine ili kuweza kutafuta. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri na anazidi kuonyesha kiwango kizuri. Kama atatimkia upande wa pili itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu atakuwa anazidi kuleta changamoto katika soka letu la nchini.
Kwa habari zote za michezo ambazo zinazidi kukujia hapa katika nchi yetu, usisahau kufuatilia SAMAH Online TV ambayo tunakuwa tunakujuza yale yote ya kimichezo kutoka hapa Sama Sports. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunatumia Sama Junior Sama na pia Instagram pia tunatumia hilo hilo Sama Junior Sama. Pia usisahau kugonga like na kusubscribe channel yetu kwa habari zote ambazo zinabidi kukufikia hapo hapo ulipo. Asante na kwaheri.